You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mchekeshaji na mwigizaji kutokea nchini Marekani ambaye ana asili ya Ghana pamoja na Liberia, Michael Blackson, hivi karibuni siku 5 zilizopita alifanywa mahojiano kupitia podcast itwayo Million Dollars Worth of Game huko nchini Marekani na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na umaarufu wake haso. Lakini kuna hili ambalo kwa sasa limeweza kuchukua nafasi, na hii ni kutokana na kwenye interview hii Michael Blackson kuzungumzia muziki wa Afrika, hasa kwa kushangazwa kwa idadi fulani ya wasanii kutokea nchini Nigeria kwa hapa Afrika kuweza kuchukua nafasi, hasa kwa kufanya vizuri zaidi nje ya Afrika. Michael Blackson aliyesema hayo kipindi ambacho alikuwa akimuintroduce msanii wake, yani kuwa kwa sasa anakuja na management yake ya kuwapa support wasanii kutokea Afrika, hasa Ghana ambako anatokea. Na hapa kwenye interview akamuintroduce msanii aitwaye Gambo, na katika maelezo yake sasa akaanza kusema kwamba unajua wasanii kutokea Ghana na maeneo tofauti tofauti, yani mataifa mbalimbali kwa Afrika, wamekuwa hawana ule umaarufu mkubwa ama nguvu kubwa ya muziki wao nje ya Afrika licha kuwa wanafanya vizuri. Na hapo sasa akatoa simu yake na kuwataja baadhi ya wasanii kutokea Afrika ambao huenda tao host kupitia Million Dollars Worth of Game wanafahamu. Na podcast hii iko hosted na rapper pia actor aitwaye Girl the King, lakini pia mtu mwingine aitwaye Walo 267. Na katika mfano wa mastaa ambao aliwatolea hapa Michael Blackson na kuuliza hosts hawa kuwa kama wanafahamu, kuna ambao wakawa wanasema kuwa wanafahamu na kuna wengine wakawa wanasema kwamba hawafahamu. Kama nilivyokuambia, kipindi hiki kinaruka kutokea kwa nchini Marekani. So Michael Blackson akaanza kumtaja msanii Diamond Platnumz kutokea Afrika Mashariki kama watangazaji hao wanamfahamu, wakasema kuwa hapana. Akamtaja Wizkid, wakasema wanamfahamu. Alipotajwa Davido, wakasema kuwa wanamfahamu. Alipotajwa Burna Boy, wakasema kuwa wanamfahamu. Alipomtaja Black Sherif, wakasema kuwa hamfahamu. Alipotajwa rapper Sarkodie, wakasema kuwa wanamjua. Na hapo ndipo akauliza watangazaji hawa ni kwa nini imekuwa ni rahisi sana kwa msanii Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido kuwafahamu kutokana kuwa wanafanya vizuri nje ya Afrika. Na hata alipouliza wanatokea wapi, wakasema kuwa wasanii hawa wanatokea nchini Nigeria. Na Michael Blackson akasema kuwa unaona sasa wasanii kutokea Nigeria wanafanya vizuri sana ukilinganisha na wasanii wa Afrika kutokea kwenye mataifa mbalimbali ikiwemo Ghana, na kutolea maelezo kuwa kitu ambacho kimekuwa kikiwabeba zaidi wasanii kutokea nchini Nigeria ni kutokana na population na idadi ya wa Nigeria hasa nje ya Afrika, na sio hivyo tu kusapoti cha kwa, yani wa Nigeria ambao wapo nje ya Nigeria licha kuwa idadi yao ni kubwa, lakini wanawasapoti wasanii wao pakubwa. Hakuishia hapo, Michael Blackson akasema kuwa kwa mfano msanii kama Diamond Platnumz kwa Afrika Mashariki ni kama Jay-Z, yani akimaanisha kuwa ni msanii ambaye ni bora na ni mkali, lakini kama ulivyoona palivyotajwa kwenye mfano wasanii ambao wanafahamika nje ya Afrika hasa kama watangazaji hao wanamfahamu, wakasema kuwa hapana. And Gambo msanii wake sasa ni msanii huyu ambaye yuko introduced na Michael Blackson, akasema kuwa ni msanii mkubwa sana na anatumia lugha ya Kiswahili, na hicho ndicho kitu ambacho kinambeba msanii huyo kutokana kuwa kuna mataifa ambayo yanazungumza lugha hiyo ya Kiswahili, na hivyo ni rahisi sana kwake yeye kuweza kupata idadi kubwa ya namba na ni msanii ambaye ni mkubwa. So Michael Blackson akatolea msisitizo kuwa anataka kuhakikisha kuwa wasanii pia wa mataifa mengine wanaweka nguvu ya kutoka ama kufanya vizuri nje ya Afrika. Nataka usikie hiki ambacho ulikuwa kikizungumza kwenye hii conversation kumhusisha Michael Blackson na watangazaji hawa kutokea State. Hii hapa ni SnS Management.
So, last time I did an interview and I was talking about, a lot of our Ghana artists are not well known compared to a lot of the other artists. You know what I mean? And I just almost all of Africa, a lot of artists are not well known, like in America. And in fact, I want to name a couple of names of artists. I want to know if you guys, because you guys are in the interview business, you're artists, you'll know.
Mm-hmm.
I'm name some names. Let me know if you heard the names or not. Okay. All right, let's go. Diamond Platnumz. Never heard of him. Wizkid.
Yes.
Shatta Wale. Where's he from?
I don't know where he's from, but
Okay, you heard of Shatta Wale. You never heard of Shatta Wale. Stonebwoy. Davido.
yes.
Yes, we interviewed on Davido.
Focalistic. Burna Boy.
Yeah, we interviewed
Yes, he was on here.
Black Sherif. Sarkodie. All right, so you know what I'm trying to prove? Everybody you guys were 100% sure about. They said yes. Both of you said yes. You know where them guys are from.
from Nigeria.
Exactly. You know what I mean? So, and that's why, that's why I was trying to let my Ghanaian guys know, like, hey, As popular you might be back home, the world don't know you. We gotta get you guys out there. Oh, how about Stormzy? You heard of Stormzy?
Yes, Stormzy.
Oh, okay. But you know why you know him there? Because probably because London is in London.
Yeah.
Okay, but he's also a Ghanaian artist. Okay, dope. All right, so my goal is like get my Ghana artists just as popular as Nigerian. You know all Nigerian Burna Boy. Hell yeah. Davido. Yeah.
But Nigeria and Africa, like Gil always say, Africa is like the Brooklyn. I mean, Nigeria is like the Brooklyn Africa. They everywhere.
Yeah, that's true.
You can find
Yeah. I mean, Nigeria is like, what, probably a third of the size of the United States, but they're just as much populated as United States, almost 300 million people, they if not more, you know. And Nigerians support their people a lot more than I think everybody else do. So my goal is like, you know, get our Ghana guys across the world. I mean, even the Diamond Platnumz guy you never heard of. This guy's like the Jay-Z of like, but he's more of a Swahili, right?
Swahili, yeah, he speaks Swahili. So basically, Like the East Africa, there's a lot of countries that speak Swahili.
He speaks Swahili.
So when he drops music, it's easy for him to get the numbers. So he's like big in East Africa.
So we're gonna try to get y'all to know everybody else, man.
Yeah, absolutely, man.
Besides the ones y'all know. So yeah, so I'm starting like a little management company, Blackson Management. So we're working on that. Besides that, I'm touring. I got a few things in the work that I'm not allowed to talk about. I'll talk about it once.
Yeah.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.